Niuambie kitu mai wangu. Hii ya leo nahisi mtanipiga ngumi. Maisha ya utotoni, walezi, mazingira tunayokuwa, namaanisha watu wa karibu tunaokuwa nao ambao wanatulea, yana determine sana maisha yetu ya utu uzima na namna ambavyo tunaweza kuenda kuinteract na watu wengine au tunakavyoenda kuhusiana na watu wengine. Kwa mfano, unakuta kuna mtu hapendi madeni. Yaani ni hapendi kusikia kitu kinachoitwa madeni. Alafu at the same time kuna mtu ambaye yeye ni anapenda madeni wewe. Yaani haumwambii kitu kuhusiana na madeni. So huwa kuna kitu nyuma ya hivi kwa watu wengi au kwa baadhi ya watu ambao pia utotoni walipitia. So unakuta mwingine, kwa mfano tukianza na mtu ambaye hapendi madeni, unakuta ni kwa sababu familia aliyokuwa labda walikuwa uchumi ulikuwa ni mgumu, si ndio? Sasa labda walikuwa wanakopa au wakati mwingine walifundishwa kung'ang'ana bila madeni. So na yeye mpaka anapokuja kukua anakuambia mimi sitaki madeni kabisa. Lakini kuna mwingine anaweza akakua kwenye familia ambayo yeye walikopa au walikuwa wakiishi kwenye kukopa. Na katika kuishi kwenye kukopa hakukuwaletea furaha hata kidogo, sababu walikuwa ni wanaishi kwenye madeni muda wote. Sasa huyu mtu unakuta maisha si yanakuwa yamekaza pale nyumbani na madeni yanakuwa ni mengi, na unakuta labda anamuona mzazi akihangaika au yeye mwenyewe pia unakuta akihangaika, ameenda kwa watu fulani, jinsi anavyojibiwa inamuumiza. So anapokuja kukua anatengeneza trauma ambayo yeye kwake coping mechanism yake itakuwa ni kutokuwa kupenda madeni, yani yeye hataki madeni. Lakini kuna mwingine anaweza ikamwathiri ile vice versa, kwamba yeye akawa ni mtu wa kutaka kuwa na madeni ili aweze kuridhika vile ambavyo hakuridhika alivyokuwa mtoto. Labda alikuwa akikopa akitafuta hiki waweze kuwa anaamua kukopa ili kuweza kuishi kujiridhisha. Ni kwa sababu tayari ameathiriwa, ametengeneza trauma hiyo tangu akiwa mtoto, na ndo anatengeneza coping mechanism yake. Lakini shai kujiuliza, kuna mtu mwingine labda hataki hata kusikia swala la ndoa. Mwingine hataki kusikia swala la ndoa, au mwingine anapenda sana ndoa. Hataki kusikia swala la ndoa yeye unakuta ni kwa sababu labda ndoa jinsi alivyo, wazazi aliokuwa nao. Anakwambia sitaki hata kusikia ndoa kwa sababu ya wazazi waliokuwa nao, labda ndoa ilikuwa ni yenye migogoro ya wazazi wake. Kwa hiyo katika kuangalia wale ambao wanamshape kuwa kwenye utu uzima, anakuwa anaona kama ndoa yenyewe ndio hii, mimi sitaki hata kuisikia. Au mwingine anaweza kawa anapenda ndoa sana kwa sababu yeye amekaa kwenye ndoa ya wazazi ambao ni wazuri, wanapendana, au wakati mwingine sio kwamba wazazi wanapendana, ni ile tu kwamba wazazi wamemshape kwamba kuwepo kwenye ndoa ndio ustaarabu na ndio maisha. Kwa hiyo mtu anaamua kwamba ni ndoa hii, na ndo wale unawakuta wengine kwenye ndoa, hata kama ndoa inataka kumvunja kidole, kidole tumesema tu ni kamkono kadogo, inataka kumumaliza, atabaki kwenye hiyo ndoa, atang'ang'ana na yeye mpaka mje mkamtoe hapo, mkamtoe akiwa ameondoka. Haya, kuna wengine pia ushie kukuta kuna wale watu ambao hii ni wale watu ambao unakuta kutoa compliment, yani hajui kupokea compliment na hajui pia kufanya nini, hajui kupokea compliment na hajui kutoa. Unakuta anaambiwa umependeza, sio kuna aibu, basi anajikuta yuko uncomfortable mpaka ana sweat na ameambiwa amependeza. Ni kwa sababu unakuta vitu kama hivyo havikuwepo, au wakati mwingine alikuwa akiambiwa labda unakuta ile anaambiwa kwa kudharaulika, au mwingine alikuwa akiambiwa hiyo compliment anaambiwa, lakini unakuta hawajamaanisha walomwambia, au mwingine alikuwa akiambiwa compliment in a negative way. Hiyo ipo. Na kuna kule ile mwingine au mwingine anaweza kaa yani hapendi kutoa compliment kwa sababu ana feel so uncomfortable, hajalelewa namna hiyo. Na ndio tuko na hao watu wengi tunahangaika nao, hataki hata kutoa compliment wala chochote. Na pia watu kama hawa ndio wale ambao pia wanaumia. Ukikuta kwa mfano kuna watu kama akina sisi tumezoea kuambiwa napendeza, nafanyaje, na tunajibu in a positive way, ila yeye yule mtu sasa ambaye yani ile ilimwathiri akiwa mdogo, ametengeneza trauma, yeye anaumia sana kuona labda mimi au mtu mwingine anaweza kusema in a positive way kuhusiana na hiyo compliment, alafu yeye anaumia, anaanza kuona kama unajidai. Na hao wengine ambao hawawezi kuappreciate kitu chochote, akiona posti ya mtu fulani atasema huyu naye anajidai. Mtu akisema kitu fulani Huyu naye anaringa, lakini inategemea, yani mtu hawezi ku appreciate kitu chochote. Lakini pia kuna hao ambao wamejaa nyongo kwenye posti za ma celebrity au wakati mwingine kama hivyo, nafikiri ni sawa tuna hiyo nyingine ya juu, unakuta yani ni amejaa nyongo, yani yeye hawezi kusema kitu positive. Ni kwa sababu unakuta wengine wanakuwa walikuwa watoto, kuna hivyo vitu walipitia, so ni ngumu yeye kuja kukaa akaanza kuspeak life kwa mtu mwingine, na wakati yeye maisha yake yalikuwa ni ya kutemewa nyongo, kufanyiwa vitu fulani, sio rahisi yeye akaweza kuwa hivyo. Mm-hmm. Lakini pia kuna mwingine inaweza ikawa isiyo utoto, the more anakuwa na pia kwenye utu uzima kuna maumivu ambayo yamempata. Lakini sasa hivi hapa leo tunaongelea tu kuhusiana na watoto, lakini pia mjue kwamba hivi vitu pia vinatokea kwa watu wazima. Lakini pia kuna hawa watu ambao hawawezi kukeep marafiki, yaani yeye hawezi kuweka marafiki. Unakuta na rafiki anakuwa ni mtu ambaye anawalaumu tu marafiki zake, anakuwa anahisi kama hawafanyi vya kutosha, na wakati yeye at the same time yeye hana kitu anachofanya cha kuweza kuwakeep marafiki. Mfano, rafiki yake anaweza kaa ni yeye tu ndo anampigia simu, alafu yeye hamtafuti. So alafu mwisho wa siku yeye ambaye hamtafuti ndo anaanza kuona kama yeye rafiki yake hafanyi vya kutosha. Ni kwa sababu labda maisha yake ya utoto yalikuwa ndo ya kwa namna hiyo, anafanyiwa na nini, ile kuvutwa vutwa, mfanya hivi, yeye ndo sasa anategemea na huyu mtu mwingine atafanya namna hiyo, lakini kumbe huyu mwingine labda yeye ana self esteem au ana nini, ila anajua thamani yake na anajielewa, na pia na yani yuko ana self esteem iko juu, kwa unakuta yeye hawezi kufanya vile ambavyo anataka. Lakini pia at the same time pia na kwa ndugu, unakuta labda mwingine, kuna huyu ndugu ambaye unakuta mtoto kwenye familia kapo hapo katoto kamoja, yani kenyewe oga ndo nyie mkavute mkavute mkavute, yani nyie mkifanya chochote hakitosheki tu, mkifanya hivi kamelaumu, anza kuona sasa yeye kila kitu mnafanya hamtosheki, na wakati mnamfanyia vitu vingi, kwa sababu yeye ana struggle kuwaweka marafiki. Lakini pia kuna hawa ambao hawawezi kusema hapana, yaani yeye hawezi kusema hapana, hauwezi kusema hapana hata kama itokee namna gani. Ni kwa sababu tangu ukiwa mdogo, lakini pia katika kukua, ukisema hapana ilikuwa ni kutokukosa adabu. Wakati mwingine labda unaona kabisa ninajisomea na nini, na kuna mdogo wako amekaa sebreni, unaomba ukatafute mafuta ya taa, chukulia mfano, alafu huwezi kusema hapana na kesho una mtihani, lakini kuna mdogo wako ambaye hana mtihani, ni yeye tu naambiwa sasa, au kuna kaka yako au kuna dada yako ambaye hana mtihani, so huwezi kusema kwa sababu ulikuwa ukisema utasema ni sio, huna adabu na vitu vingine, au wakati mwingine kinaambatana na kipigo, so ile inakushape mechanism yako wewe inakuwa ni kusema tu ndio. Lakini pia kuna watu ambao wana deassociate, yani yeye anaanza tu anaji withdraw, yani anajitoa. Mtajitahidi mno kumvuta, lakini yeye ni mtu ambaye ataanza tu kujitoa. Nafikiri hizi zinakuwa zinaendana. Kuna ile nyingine huwezi ku keep in touch, yani wewe watu watakwambia nini, lakini mwisho wa siku, baada ya siku mmeachana, wewe hauko pamoja nao. Kuna mambo mengi, watu wote kama nilivyosema mwanzo, lakini pia inaweza ikawa ni familia na kwenye jamii pia. Kwa mtu mwingine anaweza akawa anakutana hivi vitu, lakini akawa na mtu anayemuinspire vizuri sana nje ya nyumbani. Kama mtu unahisi kuna hivi vitu unaweza ukavichunguza, kwa sababu unaweza ukajikuta hauna self esteem na pia uko na insecurities na kujiavoid na weka kwenye comment hapo tusikie wewe ni una kitu gani ambacho umekuwepo nacho. Mimi nina vitu vyangu ambavyo lakini nimesha work on them sasa hivi, lakini nina vitu ambavyo ninavyo still in.